Kwa mara ya kwanza tunaonana live. Tumekuwa tukitengeneza videos mbalimbali za audio, lakini tutakuwa tunachanganya picha na audio, lakini mtatuambia mnapenda video za aina gani. Leo nakupeleka mpaka Ujerumani, mtazamaji wa Habari Extra Fact. To follow, comment, like ili uweze kuwa nasi, lakini pia unaweza kutufuatilia YouTube Habari Extra Fact. Ujerumani kuna nini? Mwaka 1981 tunakupeleka katika mwaka huu ambao leo tunamzungumzia mwanamama mmoja hodari sana. Anafahamika kama moja ya wanamama waliofanya maamuzi magumu duniani. Anaitwa Marianne Bachmeier. Marianne Bachmeier aliweza kumtwanga risasi 7 mtuhumiwa ambaye alimbaka mtoto wake mpaka kufa, na risasi hizo aliweza kumpiga akiwa mahakamani live mbele ya jopo la majaji, maaskari na baadhi ya mashahidi. Kwa nini alimtwanga risasi 7? Kumbaka tu mtoto wake inatosha, maana sheria ilikuwa inafuata mkondo wake. Kuna kitu kiliweza kutokea hapa. Karibu sana, kama nilivyokuambia tu follow. Tuingie sasa kwenye story yenyewe. Karibu. Mbakaji huyo ni Klaus Grabowski mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mmiliki wa duka la nyama. Mtoto Anna Bachmeier mwenye umri wa miaka 7 tu alikuwa anaenda kucheza na paka wake mbele ya duka lake hilo. Ndipo Mei 5 mwaka 1980 akamteka nyara na kumfungia nyumbani kwake akimbaka hadi kufa mtoto huyo. Yaani mtoto tu alikuwa amechukua paka wake akaenda kucheza mbele ya duka lake, jamaa akaingiwa na tamaa. Dunia ina mambo sana hii. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba baada ya kumaliza ubakaji wake, Klaus alimfunga mtoto Anna kwenye boksi na kwenda kumtupa nyuma ya benki moja mjini humo kabla ya kudakwa na dola. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba bwana Klaus alikuwa amefungwa jela mara kadhaa katika miaka ya nyuma kwa makosa kama hayo hayo ya unyanyasaji wa kingono kwa mabinti. Kwa hivyo hiyo haikuwa mara yake ya kwanza. Yaani huyo bwana alizoea mchezo wake huo. Tabia wanasema inajenga mazoea. Marianne aliyekuwa mmiliki wa mgahawa aliambia mahakama kwamba alikuwa amechukizwa mno na maneno ya mhalifu huyo, eti kwamba binti yake Anna wa umri wa miaka 7 ndiye aliyekuwa anamtongoza jamaa huyo mwenye midevu yake, na ndiyo maana akaamua kumuulia mbali. Sasa ilikuwaje? Aliingia na bunduki katika chumba cha mahakama huko Lübeck, Germany wakati wa kesi inaendelea mwaka 1981 na kumpiga mshtakiwa risasi 7 na kufa papo hapo. Machi 1983 Marianne alihukumiwa kifungo cha miaka 6 gerezani kwa mashtaka hayo ya kuwa pamoja na kumiliki silaha ya kuua na kumiliki silaha kinyume cha sheria, lakini aliachiliwa huru baada ya miaka 3 kutokana na utiifu wake katika akiwa huko gerezani. Marianne alifariki mwaka 1996 kutokana na saratani akiwa na umri wa miaka 46 na kuzikwa katika kaburi lile lile alilozikwa binti yake miaka 16 iliyopita. Yes, jiunge na sisi hapa TikTok, Instagram pamoja na YouTube, tunafahamika kama Habari Extra Fact. Lakini katika hili tuambie, ungekuwa wewe mama huyu, je, ukiachana na adhabu ya kumpiga bastora mtuhumiwa huyu, ungempa adhabu gani? Labda Kiafrika Afrika, kibongo bongo, ungemtupia jini, ungemroga? Tuambie.